La kwanza ambalo nimewaitia ni kuja kuwaambia kwamba naomba sasa tuiarifu dunia, sio tu Zanzibar au mkoa wa Kaskazini Unguja, kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya Zanzibar usajili wa mchezo wa drifting umeshapatikana rasmi. Na kwa sababu mchezo huu tayari umeshasajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria za Zanzibar, sasa tunajipanga kutekeleza rasmi mchezo huu na kuweka siku maalum kwa ajili ya uchezaji. Kwa hiyo kwenye usajili sio tu naongea, na hati ya usajili ninayo. Hati hii inaonyesha kwamba kuna jumuiya ya michezo ya drifting ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Na naomba pia niongezee kwamba ili kuwe na jumuiya ni lazima kuwe na vilabu, ndio utaratibu wa michezo. Na vilabu hivyo tayari vipo navyo vimeshasajiliwa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa nabeba ile dhana tu ya ujumla, nimekuja na jumuiya. Lakini baada ya hatua hii nitamuomba waziri mwenye dhamana ya michezo ili naye nikamkabidhi vilabu vyake pamoja na jumuiya hii, kwa sababu yeye ndiyo mlezi. Na hili nitamuomba sana akiniridhia wiki ijayo niweze kumkabidhi ili hatua nyingine ziweze kuendelea. Na niseme kwamba ninayo fahari na furaha kubwa kuona kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuanzisha kitu cha namna hii ambacho kitaweza kwenda kuzalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana, kitakwenda kugusa maisha ya watu katika kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kinakwenda kutimiza dhamira ya mkoa wa Kaskazini Unguja ya kwamba sasa Kaskazini imeamka. Kwa hiyo hilo ni moja na ndiyo kubwa ambalo nilisema niwaite ndugu zangu waandishi wa habari ili mulipokee nanyi muweze kuifahamisha jamii kwamba jambo hili sasa linakwenda kwenye utaratibu wake. Na katika hili niseme tu kwamba kwa kuwa tulishaanza kuomba ridhaa kwa mujibu wa utaratibu wa vyama vya michezo, na kwa sababu chama chenyewe kilikuwa hakipo, tayari kuna watu wameshachukua fomu. Hivi tunavyozungumza, zaidi ya watu watano wameshachukua fomu za mashindano, ambao baadhi yao wapo Zanzibar na wengine wako bara. Na hii inaonyesha wazi ni kwa kiasi gani wachezaji wa mchezo huu wamekaa kifungoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili linaenda kuwafungua na kuwaleta pamoja na kuja kuonyesha umahiri na ubunifu na uwezo walio nao katika utekelezaji wa mchezo huu. Naomba niseme tu kwamba jamani, sisi sio kama tumeutoa mchezo huu mbinguni. Mchezo huu tumeutoa duniani. Huko nchi za wenzetu zote, ikiwemo hata wenzetu Tanzania bara, huu mchezo upo na ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, ili mradi uhakikishe unafuata kanuni zake. Kwa hiyo katika hili niseme tu kwamba nitafanya yafuatayo. La kwanza, nitakwenda kukabidhi vilabu pamoja na hii jumuiya kwa waziri mwenye dhamana ili ajijue kuwa tayari ana watoto wa ziada wa kulea. Lakini baada ya kusha kukabidhi, kama nilivyoeleza, ni kwamba naomba pia jamii au dunia pia ijue katika hichi kipindi cha kutambua, vijana waliweka bango pale Michenzani, na niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa kijamii, viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi mbalimbali wa kidini na kadhalika, walikwenda kuweka sahihi zao. Kwa hiyo sahihi zile zilikuwa sisi zinatuonyesha kama ni ishara ya kwamba mambo ni mazuri. Na katika hilo naomba pia niwaambie, ninawaambia kwamba Kamati yangu imeshapata mialiko katika nchi nne hivi tunavyozungumza. Imepata mwaliko katika kampuni au ile program ya Formula 1 nchini Abu Dhabi kwa ajili ya kwenda kuona, na wao wako tayari kuja kushirikiana na kamati hii kwa ajili ya kuendeleza mchezo huu. Lakini pia tumepata mwaliko nchini Dubai kwa lengo hilo hilo. Vile vile tumepata mwaliko South Africa na tumepata mwaliko Kenya. Kwa hiyo tayari nchi nne zimeshajitokeza kwa wachezaji wa michezo hii pamoja na vyama na vilabu vyao kuonyesha utayari wao wa kuja Zanzibar. Sasa mimi niwaambie wale ambao wanauliza nini maana uchumi wa bluu, hii ni moja ya maana ya uchumi wa bluu.